Kama unakumbuka ulikuwa mwezi kama huu wa Ramadhani. Misi Tozi ile akasema subirini kwanza nikaongee na Mola wangu, alafu nifuturu, alafu tukutane.
Alafu
Kipigwa nyumbani.
maana yake hajafungwa,
Michezo 26 mfululizo CRDB, hakuna mtu alopata suluhu.
wote wametoka.
Wote wametoka. Sasa angalia kwenye hivyo vipigo, Simba hayupo ya pasi. Nenda kwa wahesabu walinzi wa polisi walikuwa watu wangapi? Mudathiri anasogea, hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kumpa bato, maana yake Mudathiri asipate.
Asipeleke mpira katufaidisha wote.
Ni kweli Chagamba, lile jambo kubwa sana pale, tunatakiwa Yanga tuwasifu, kikubwa kuwaombea liwe na mwendelezo, kwa sababu mpira wa kwanza anaupoteza katikati ya kiwanja, inapigwa pasi, inapigwa pasi moja.
Mwendelezo kwanza moja tu.
Angalia Mudathiri haya alikuwa na mabeki wangapi, aoneshe. Kwa hiyo kitu alichokifanya Yanga, kaenda kutofautisha daraja lake yeye na daraja la polisi.
Ni kuwaonyesha kwamba wale wadogo na wale
Kama huku hakuna huruma, mimi ukikutana na mimi hauna heshima na yeye mwanangu Mpanzu mwanangu anakuja kuonesha kule Misri kama ndio usajili unaanza upya, mshikaji wangu.
unaambia kwamba
Watu ndio yupo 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 hayupo lile eneo.
mbwembwe kwamba ni depu ndo aseme nimefika,
Kwa hiyo maana yake risasi afanye maamuzi kupitia malalamiko ya mabeki kunyosha mkono, wakati wachezaji wenyewe wana tabia udhulumishi.
haiwezekani.
Twende. Sio, unanielewa?
Ndio
Iko kitu ndio kilichotuponza sisi Brazil 2014 ndio kilichotokea jana polisi. Brazil la kwanza Mudathiri haya kitu alichokifanya.
la kwanza kabisa
Unaweza kumtoa akili kipa, lakini angalia kipindi ambacho kipa anataka kurudi ule mgani. Yanga ni bora sana. Umeona? Yanga machungu ya CRDB. Umeona mara ya mwisho kuyapata ni Kigoma 2020.
ambao mlimfunga nini? Ni kuhakikishia kwamba ukiwa na bima kutoka MJN uko salama kabisa kulingana na kile ambacho umekifanya kwenye sekta ya bima. Lakini usisahau ya kwamba bima ambayo wanakupa MJN ni bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji. Lakini pia utapata bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako, bila kusahau bima kwa ajili ya ukandarasi, wengine wanaita bima kwa ajili ya ujenzi, pia inapatikana MJN. Bima kwa ajili ya biashara yako pia wanakupa MJN, na zote hizo ni bora zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ambako ungeenda kukata bima. Na ukumbuke ya kwamba MJN Insurance wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini ukihitaji mbinu nyepesi zaidi ya kupata bima kutoka mtaani kwako ni kufika kwa wakala wa bima wa MJN ambaye anapatikana mitaa ya ulipo hapo hapo. Atakupa bima kulingana na changamoto yako ya kibima, na ukumbuke ya kwamba hao wako wanakusubiria masaa 24 wakati ukate bima kutoka kwao. Bila kusahau ya kwamba tuko na Kauga Kanzu Classic mwenye upa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Nisisahau kuambia kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ofa ziko nyingi sana. Unachotakiwa kufanya wewe ni kufika pale Kauga Kanzu Classic, aidha makao makuu yanayopatikana jijini Dar es Salaam, mtaa wa Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma mtaa wa Masjid Gaddafi pamoja na Mwaja ambao zamani ulifahamika kama Raha Leo. Ukiwa na Serenity Sauna, huduma utakayoipata kwao itakuwezesha wewe kuondoa mafuta mwilini, kuongeza kinga ya mwili, kupunguza sukari mwilini, ambao vyote hivyo lengo lake kubwa ni kukuongeza kinga ya kushindana ama kupambana na magonjwa nyemelezi. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Ukisikia KingBet maana yake ni kwamba unatakiwa ubeti kifalme. Niko nyumbani stesheni jikoni kabisa ambako anapikwa maneno ya kila namna. Usisahau ya kwamba wanapatikana watu wengi akiwemo Miraji mara moja Che Guevara, lakini vile vile wakina Mzee Masato wanapatikana hapa, na kilichonileta hapa ni mchezo wa jana wa FA ambao Young African alikuwa akimkaribisha Polisi Tanzania. Matokeo ni 7-1. Lakini vile vile alichokililia Miraji wiki iliyopita kuwakumbusha viongozi wa Simba ya kwamba beki wake Kisiki yupo pale kwa mkopo, viongozi wasisahau kumalizana naye. Jana hatimaye Simba wamefanya jambo hilo ambalo Miraji alizungumza tena kwa uchungu sana. Dimitapante Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Miraji mara moja
Hawe, alhamdulillah. Hawe, hatari sana Ibrahim Traore.
Traore kutoka Zanzibar hiyo.
Hatari sana.
Hatari hiyo.
Yapo mengi.
Kwema lakini Omar Gaddafi tena jipya hiyo.
Omar Gaddafi, Fidel Castro, wababe.
Ah. Hayo ya wapi hayo?
Ya manchi mbalimbali hayo. Mi China naitwa Fidel Castro.
China.
Wafuasi wangu wa China wanaita Fidel Castro.
Sawa, nafikiri hawa sasa wana,
Omar Gaddafi, Dubai Dubai, Oman wananiita Omar Gaddafi.
mimi ninachofikiri ni kwamba hawa wanachokifanya sasa hivi ni kushindana kutafutia Majina ya malejendari wakisikia umepewa hili wanatafuta na wao la kwao wanakupa.
Harakati.
Harakati.
Unajua mimi ndo msemaji wao wa kitaa.
Lakini Che Guevara imekaa vizuri zaidi.
Inategemea na pande gani, hilo jina limetoka. Kwa hiyo mimi kuna sehemu nikienda hata mara moja siiti unaitwa Che Guevara.
Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa. Nikienda Zanzibar naitwa Ibrahim Traore.
Na t-shirt unayo.
Nikienda China huko naitwa Fidel Castro.
Haujaenda China bwana Miraji.
Dubai, Oman hapo ndo naitwa Omar Gaddafi.
Hujaenda China.
Asi wafasi wangu.
Sawa. Tuzungumze kilichotokea jana ndugu zako poli.
Kwani mimi Ubelgiji nimefika.
Haujafika. Ila unaitwa captain.
Sasa mbona naitwa captain?
Na mtu anayekuita captain sasa. Captain yeye anakuita wewe.
Mwanangu Timos, juzi nimepiga naye sana story bwana.
Miraji.
Alhamdulillah ipo poa, ipo poa.
Miraji, sasa nilikwambia jana wakati tunazungumza nikakwambiaje?
Ndio.
Nyie mbona kama timu yenu huwa inaridhika mapema, mechi ndogo kubwa kama mnaridhika. Umeona ndugu zako walichomfanya mtu jana? Umeona walichomfanya mtu jana?
Unajua Chagamba wewe mimi unaniacha wewe kitu kimoja. Kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Hivyo kwa nini unapenda tufanane?
Yaani unatakiwa uwe katili kukutana na kijana mdogo unampiga kweli.
Kwa nini unapenda tufanane Chagamba?
Sasa wewe si mkubwa?
Hapana. Sisi tunaangalia malengo yetu na tunaangalia timu yetu imecheza vipi.
Ndio.
Sijui unanielewa. Unaweza ukashinda goli 7 lakini timu usicheze kwa muunganiko ikawa na matatizo mengi, ukaona kabisa kama hapa nikipata timu yenye upinzani hii ni shida.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Iko kitu ndio kilichotuponza sisi Brazil 2014 ndio kilichotokea jana Polisi. Brazil ukiangalia mashindano ya World Cup 2014 toka Brazil anacheza group stage, ni timu ambayo ilikuwa ina matatizo mengi sana kwenye idara ya kiungo, kwenye idara ya kuzuia mpaka idara ya kushambulia.
Ndio. Ya kuzuia huko. Huko akina Dante huko.
Ya Brazil kwa ipo vizuri, lakini Ujerumani akaenda kutuonesha akatupa lungu 7.
Kabla ya hapo ulikuwa unakutana na watu ambao hawakuonyeshi madhaifu.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe usiangalie 7. Angalia timu yako imecheza vipi. Ndio maana nikasema hivi Chagamba, mimi nimeridhika kwa sababu nimeona muunganiko wa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, wanapata nafasi. Umeona, ukiangalia nafasi yao wanaopata ni finyu, lakini wanakuonesha kama wanapata nafasi ya mwendelezo.
Okay.
Mmoja hapo nikakutolea mfano Masinde, natamani kumuona anapata mchezo, umeona, kidogo wa upinzani wenye nguvu.
Wenye nguvu.
Sijui unanielewa? Nimemuona, umeona Semfuko, umeona akicheza na Brahmani Shinji Kagawa. Pale kati unaweza kusema kama ipo Yusuf Kagoma.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Ukimwangalia Mligo unaweza kusema yeye ndo Nickson Kibabage. Kwa hiyo kuna wachezaji unaona kabisa, na timu bora inatengenezwa na wale wachezaji ambao wanaokosa nafasi wakipata nafasi. Umeona wachezaji 11 wakiwa nakupa matokeo, hiyo sio timu bora. Hiyo ni timu nzuri. Timu bora wale wachezaji ambao wananyanyuka, washausoma mchezo, wanaingia wanaenda kukupa kitu kikubwa, unaweza ukasema hivi hawa ndo kila siku wanacheza. Hiyo ndo booster bora. Tumeiona Yanga bora, umeona ya Nabi, tumeiona Yanga bora ya Gamondi anacheza na Mamelodi Sundowns. Takriban wachezaji 6-7 hawapo. Umeona, lakini angalia hapo kina Jonas Mkude, unaweza ukasema kina Jonas Mkude ndio alikuwa anacheza kila siku kuliko Khalid Aucho.
Tena kanyanyuliwa kutoka benchi.
Sijui unaelewa? Sasa ile ni timu bora. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale. Chagamba, usipende sana umeona kufananisha jambo hili na hili. Umeona Yanga kashinda goli 7, tunatakiwa tuangalie. Umeona Yanga wapi alikuwa bora, Polisi wapi hakuwa bora. Kwa nini kapigwa 7? Ndio maana nikakwambia hivi, Brazil sisi tuliuchochea moto. Umeona?
Moto.
Ya, kama unakumbuka robo finali sisi tulishinda kwa magumashi, goli anafunga David Luiz.
Ndio.
Umeona anapiga faulo ya kati ya mbali, tukaona ili booster.
Paulo ya mbali.
Ujerumani anakaa wewe. Alafu kama unakumbuka ulikuwa mwezi kama huu wa Ramadhani. Mesut Ozil akasema subirini kwanza nikaongee na Mola wangu, alafu nifuturu, alafu tukutane hapo.
Alafu
Wawe! Hey, baba hatari.
katika mechi ambayo ilipunguza
Huyo Bastian Schweinsteiger. Hey, we, ile Ujerumani ya Joachim Low. Wewe Chagamba wewe.
Miraji, ile mechi naamini dakika 60 tu ilikuwa ina nusu ya watu.
Walistahili ile kuwa machampion. Walipiga Brazil wakapiga Argentina.
Piga wote wakubwa.
Hey, kwa famasi ala ni Chagamba.
Tena Argentina alipigwa dakika mbovu.
Sasa ukiangalia ile Ujerumani utaamini kama ile timu bora, kwa sababu kipindi ambacho tushapigwa lungu 4. Yule Joachim Low alikuwa kidogo na roho ya huruma, huyu Brazil unajua.
Kudhalilishana.
Akawatoa wale wachezaji muhimu, akawaingia wakaingiza kina Anda shule.
Aliwaingiza sasa.
Wewe kumbe wale bwana wanataka kucheza fainali. Wewe baba, bora wangebaki wale wale.
Walikuwa shazoeana wale.
Baba watu wanapiga mbali kuja kuangalia ipo humu. Wanatuweka sabu inatuweka chuma tatu.
Sababu hiyo.
Kilio Brazil pale watu hawaamini, wanauliza kuna msiba gani?
Kuna mzee wako
Toka nchi ya Brazil ianzishwe akijai kupatikana kilio kama kile.
Alafu nyumbani kwake sasa.
Kila nyumba ilikuwa inalia.
Nyumbani kwake.
Unaongea kwa udogo, ongea kwa ukubwa, ndio wenyeji.
Yaani uko nyumbani unapigwa mbele ya shangazi, mjomba.
Aya. Ndo tunarudi pale pale Chagamba. Umeona? Kwa hiyo Yanga ukija kuangalia kushinda goli 7 jana Chagamba, unaweza ukasema ni chache, umeona, unaweza ukasema ni nyingi kwa sababu Polisi Tanzania alikuwa na makosa mengi sana Chagamba.
Ndio. Makosa alikuwa mengi.
Umeona, alikuwa na makosa nyuma, alikuwa na makosa kati, alikuwa na makosa mbele. Ukiliangalia goli la kwanza ndio utanielewa.
Kivipi?
Walihitaji kumiliki mpira, walihitaji kuondoka kwa pasi fupi, Polisi kwa pasi ndefu, yaani kiufupi walihitaji kumiliki mpira.
Wao polisi hao.
Umeona, alafu wapishane na Yanga. Umeona?
Kosa la kwanza.
Mpira wa kwanza anaupoteza katikati ya kiwanja, inapigwa pasi Inapigwa pasi moja.
Moja tu.
Angalia Mudathiri haya alikuwa na mabeki wangapi? Alafu nenda kamweke kipa. Walinzi wangapi? Takriban walinzi wanne Mudathiri haya anaenda kufunga goli. Maana yake wanakuonesha hata safu yao ya ulinzi haikuwa bora.
Haikuwa sawa yani.
Umeona Yanga wamefunga takriban magoli matatu yote yanafanana. Umeona, kaangalia goli la Depu. Umeona mpira unapigwa mbali. Umeona, alafu vile vile nenda kaliangalie goli alilofunga nahisi kama goli la tatu ilipigwa pembeni huku. Ilipigwa kwa Yao Kouassi huku.
Ehe, ndio.
Sio, unanielewa? Yaani Yanga alikuwa anamfunga Polisi Tanzania kwa staili yote.
Anavyotaka yeye.
Alikuwa anamfunga kwa mipira mirefu, anamfunga kwa mipira mifupi, anamfunga kwa kupitia kati, anamfunga kwa kupitia pembeni.
Kwa counter. Yaani kokote alikuwa anavuja.
Chagamba, unatoka wapi? Na ukija kuangalia, muona Yanga yupo kwenye ubora sana kwenye mashindano. Na mimi siwezi kubadilisha kauli yangu. Kwenye mashindano ya ndani, Yanga ni bora sana. Umeona? Yanga machungu ya CRDB. Umeona mara ya mwisho kuyapata ni Kigoma 2021.
Ambao mlimfunga nini?
Yanga na takriban michezo 26 CRDB hajapoteza.
Mlimfunga nini?
Na CRDB unaijua haina suluhu.
Ukipigwa nyumbani. Maana yake hajafungwa.
Ukipigwa nyumbani. Michezo 26 mfululizo CRDB hakuna mtu aliyopata suluhu.
Wote wametoka.
Wote wametoka. Sasa angalia kwenye hivyo vipigo, Simba hayupo, Azam hayupo.
Yumo. Yumo.
Sasa unamuonea huruma vipi Polisi Tanzania?
Na yule ambaye alikuwa baba yake Ihefu sema.
Wakati mmoja kaenda bila heshima. Sio, unanielewa? Na ukija kuangalia toka msimu huu mashindano ya CRDB yaanze, NBC yaanze, Chagamba ndio hat-trick ya kwanza tunaipata jana kwa Depu.
Ya kwanza.
Ya kwanza. Na angalia Depu mikimbio yake, ndio maana nikakwambiaje Chagamba, usiangalie Yanga kucheza chini kwenye dabi. Angalia ubora wa Simba ulikuwaje. Ndio maana Ally Kamwe alikubali Simba waliokuwa bora. Umeona? Haya maneno mengine kusema Simba wanashangilia suluhu. Hivyo Chagamba, mimi niulize kitu kimoja.
Ndio.
Yule mtu ambaye anayekubali wewe ni bora, si ndio? Walikuwa bora. Na yule mtu ambaye yeye anaamini mimi leo nilikuwa bora, nani anashangilia suluhu?
Yule ambaye anasema kwamba wewe ulikuwa bora.
Sasa maana yake Yanga wanakubali kama siku ile wao suluhu kwao lazima washangilie.
Yaani mpinzani ulikuwa bora.
Msemaji wao anakiri iko kitu.
Kwamba hata pointi moja ile.
Sasa hivi vingine maneno ya kijiweni haya tunabaki tu kijiweni. Lakini nenda kamsikilize msemaji wao Ally Kamwe, nenda kamsikilize Abbas Tarimba. Utaona kama Yanga siku zile wao ndo watu wa kwanza kwanza kushangilia suluhu. Sisi tumeshangilia timu yetu kupata muunganiko, sisi tunashangilia timu yetu kuanza kuleta ladha ya dabi.
Ya dabi. Ndio.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Ladha ya dabi imeanza kupatikana na timu yetu kuanza kupata muunganiko. Na tunaona baadhi ya michezo mikubwa na midogo timu inacheza kwa umeona, inacheza sasa kwa muunganiko. Umeona, unaona kabisa kuna baadhi kuna baadhi ya makosa yanapungua.
Yaani eneo la beki unaliona.
Ndio tunarudi pale pale Chagamba.
Ndio.
Polisi Tanzania walikuwa na makosa mengi sana. Na wale watu ambao waliopangiwa Chagamba, umeona, unaona kabisa kwenye standard yao kwenye ligi ya ndani ni wakubwa sana.
Kwa makosa yale.
Kwa makosa yale ni hatari Chagamba kucheza na Yanga vile.
Alafu Miraji, mbona kama
Kwa haiwezekani unazuia kwa idadi ya takriban watu 6, si ndio? Alafu unajua polisi jinsi walivyokuwa wanazuia, walikuwa wanaenda kuzuia njia. Umeona? Maana yake Yanga hata kama anatokea pembeni, lakini tuangalie mpira unapita wapi. Mpira usipite, maana yake unaenda kublock njia, unafunga njia. Lakini kwenye kufunga njia, nenda kaangalie goli alofunga Depu, goli lake kama naisi la kwanza. Mudathiri anapiga pasi. Nenda kwa wahesabu walinzi wa polisi walikuwa watu wangapi? Mudathiri anasogea, hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kumpa bato, maana yake Mudathiri asipate nafasi ya kupeleka mpira ndani.
Asipeleke mpira.
Mudathiri anasogea. Maana yake alikuwa na uwezo kufanya vitu viwili, kupiga moja kwa moja au kupiga pasi ya ukatili.
Akafungia mwenyewe.
Mudathiri anaenda kupiga pasi ya ukatili. Pasi ya ukatili inaingia ndani, beki wa Polisi Tanzania Chagamba ndo kama akapigwa kofi vile, ndo anaanza kustuka hivi, ndo anaanza kusogea. Sasa wewe unaanza kusogea kwa Depu.
Wakati mali anao mguuni.
Depu hatajatuliza.
Akaiunganisha.
Sasa unavyofikiri Chagamba, wewe striker bora maeneo yale unahitaji nini?
Miraji, ngoja. Hawa walikuwa wanakabia macho au ndio tuseme walikuwa wavivu?
Yaani wale Chagamba heshima, kwa sababu ukisema uvivu unaweza ukasema kacheze wewe afu tukuone. Wale heshima walikuwa hawana.
Ndio.
Heshima Wamekosa heshima kipindi cha kwanza, wamekosa heshima kipindi cha pili.
walikuwa hawana.
Ndio maana Yanga hata alivyofanya sabu wale wachezaji ambao walioingia ambao hawapati nafasi. Tumeona kina Ninju, lakini wamecheza kwenye namba kubwa kwa sababu gani? Polisi hakuwa tayari. Maana hata mbele sawa wametengeneza nafasi, lakini angalia nafasi walizokuwa wanatengeneza Polisi. Yaani maana yake Yanga hata angeruhusu wale magoli, uzembe wenyewe Yanga, kwa sababu haiwezekani mtu mmoja anataka kwenda kupiga kichwa mbele ya watu watatu. Mtu mmoja anapigaje kichwa mbele ya watu watatu? Maana yake nyinyi ni wazembe, kwa sababu mpira unavyokuja nyinyi mnauona. Mtu yupo kati anakuini vipi? Wa kwanza kaanza, hata huyu wa pili hatari anavyoiona, kuna vitu viwili. Aidha kubuguzi au yeye akazibe lile pengo la mbele mwenzake loliacha. Maana yake hata huyu wa pili anaweza vile vile akacheza mpira.
Ndio.
Sasa inakuwaje mtu anaenda kupiga kichwa hapa? Maana yake nyinyi wenyewe vile vile wazembe. Kwa hiyo ukiangalia Polisi hata staili ambao walikuwa wanatumia kwenda kuwasumbua Yanga, Chagamba, yani sio mzuri. Ndio tunarudi pale pale. Unapokuwa mkubwa, unapocheza na mdogo, nenda kaoneshe. Kwa hiyo kitu alichokifanya Yanga, kaenda kutofautisha daraja lake yeye na daraja la Polisi. Kama huku hakuna huruma, mimi ukikutana na mimi hauna heshima na kuletea ukatili.
Sasa hicho ndio ambacho nilikuwa nakizungumza toka mwanzo.
Kwa hiyo Yanga katimiza majukumu yake, kwenye sehemu mbili. Cha kwanza anatetea kile alichokuwa nacho. Kwa sababu Yanga anatetea makombe yake, anatetea NBC, na ukija kuangalia kwenye ligi, umeona yeye yupo vizuri. Haya, ukiangalia kwenye CRDB, Yanga bado yupo vizuri. Na hayo makombe yote anayo yeye. Unayatetea vipi? Shinda mechi zako bila kumsikilizia mwenzako.
Yaani usianze kupiga hesabu
wala usimwangalie Azam kwa nini kashinda goli moja la ukakasi. We kanyaga. Sijui unanielewa. Chagamba, mpira ndio upo vile, ndio maana nikakwambiaje Chagamba? Usibabaike na Yanga kucheza vibaya na Namungo. Sijui unanielewa? Wala usibabaike Yanga kupata pointi moja kwa Simba alafu kucheza chini kuzuia sana. Angalia malengo ya Yanga. Mbona Yanga pointi moja kwa Simba imembeba, manake yupo ndani ya malengo. Yanga pointi 3 kwa Namungo sawa, refa kashushwa daraja, lakini malengo ya Yanga ni nini? Pointi 3, hayo mengine baadaye Tunajua na wenyewe, kwa sababu ukiangalia kwenye mizunguko yote hii ligi ya NBC hakuna timu yote isiyopata faida na marefa.
wenyewe.
Kama ipo niletee.
Hapa hapo kwenye faida na marefa, goli la Depu la mkono umeliona?
Goli la Depu la mkono. Sasa ile risasi unalionaje sehemu alipo? Wewe risasi ipo katikati ya kiwanja, watu wanashambulia huku, mzigo unaonaje? Chagamba si marefa yetu sometime ubonye tu. Wewe angalia umbali alikopo risasi.
Kwamba aliamua
Anaonaje? Anaonaje? Alafu nenda kumwangalia Lanzimeni, anaonaje pale? Yaani Lanzimeni ndo amsaidie risasi naye hayupo lile eneo. Sasa kwa nini Depu asilete ukatili?
Kwa Miraji.
Mtajua na wenyewe kwamba kufungiana mfungiane. Sasa nyinyi hamfiki kwenye matukio. Unaweza kumlaumu Depu pale?
Hauwezi kumlaumu.
Ukimwangalia yule Lanzimeni wa kumsaidia risasi hayupo lile eneo. Elisasi mwenyewe hayupo lile eneo. Kwa hiyo maana yake Elisasi afanye maamuzi kupitia malalamiko ya mabeki kunyosha mkono.
Haiwezekani.
Wakati wachezaji wenyewe wana tabia udhulumishi. Twende. Utajua weje.
Kwa Miraji, polisi wajua kwamba wanaweza kufanya mchokifanyia Zanzibar.
Wapi? Chagamba ile ni dabi, ndio maana nakwambia Chagamba.
Yaani labda walikuwa na kopi mlichofanya.
Hapana, Chagamba.
Wanataka wamiliki mpira.
Chagamba ile dabi, ile dabi. Ndio maana baada kamati ya masaa 72 kutoa zile adhabu, angalia maneno yaliyotokea.
Ukakasi umekuwa mwingi.
Umekuwa mwingi kwa sababu gani? Ile ni dabi. Sijui unanielewa. Na ladha ya dabi moja hapo ni ile miayusho nje ya uwanja, miayusho ndani ya uwanja. Hiyo ndo dabi. Sasa mechi ya dabi Yanga kucheza chini, usifananishe mechi na Namungo wala usifananishe na Polisi.
Miraji.
Yanga kaenda kutimiza majukumu yake Chagamba.
Kile kipigo Miraji, mbona kama sio staili yao wale?
Nani?
Hawajui kama wale ni Polisi Miraji. Sekta ya ulinzi ile. Unawapiga 7. Walinzi.
Sekta ya ulinzi Chagamba sisi tunakubali Polisi.
Polisi,
Haya, Yanga angepewa madhara pale.
Ndio basi katoka.
Kafanyaje?
Angesema kwamba bwana wa polisi tuwaheshimu.
Sasa mpira upo hivyo.
Saba.
Mpira Mpira upo hivyo Chagamba.
Haupo hivyo.
Mpira upo hivyo.
Ndio.
Dakika 90 Chagamba zipo hivyo unavyotafsiri wewe. Kama akiwa JU, akiwa jeshi la polisi, akiingia kwenye ile michezo, akipotea step unaweka.
Miraji, mimi goli nilipenda lile la Depu ile. La mkono.
Yapo mengi.
Wewe umependa lipi?
Yapo mengi. La kwanza Mudathiri haya kitu alichokifanya.
La kwanza kabisa.
Unaweza kumtoa akili kipa. Lakini angalia kipindi ambacho kipa anataka kurudi ule mguu wa pili, Mudathiri haya ule mpira kwa upiga dochi. Yaani ile dochi aliyopiga Mudathiri haya unajua inanikumbusha nini?
Nini?
2002 World Cup, Brazil anacheza na Uturuki. Goli anaenda kupiga Ronaldo de Lima.
Lilikuwaje?
Mechi ilikuwa ngumu vibaya. Ronaldo de Lima anapiga goli kwa dochi kama alivyopiga Mudathiri haya.
Dakika ngapi?
Rusto anapelekwa pembeni. Ngoma ilienda 120 wala famasia.
Hiyo 120.
Hivi Uturuki hiyo umeikuta wewe? Ya Umit Davala.
Wewe hujaikuta hiyo Uturuki wewe.
Hasa Miraji 2002 kweli.
Yumiti Davala anakuja na kiduku chake kinashuka mpaka chini, wewe mwanamume balaa hapo shimoni. Wewe hujakuta mafundi wewe. Hakan Suka, wewe hujawakuta wakina Hakan Suka.
2002.
Brazili anakutana naye Uturuki kwenye group stage, Brazil anakutana naye Uturuki kwenye hatua za robo finali kwenda nusu finali.
Yaani alicheza naye kundi moja kwanza.
Alicheza naye kundi moja, alafu akaenda kukutana naye nusu finali.
Alafu baadaye akaenda kukutana naye mbele. Baada ya kila mmoja kuua robo finali.
Kama unakumbuka Uturuki robo finali na Isa na mtu wa Senegali.
Du. Bwana Natamani ningeishuhudia hiyo.
Anaenda kukutana na Brazil. Mechi ilikuwa dume hiyo Chagamba hiyo. Mechi ilikuwa dume vibaya mno. Mechi ilikuwa dume vibaya mno. Hiyo Brazil haina Ronaldo Gaucho, kipindi hicho kashachukua umeme mechi na Uingereza. Ronaldo Gaucho anakosa hiyo mechi. Mechi anaenda kuiamua Ronaldo Dilima kwa dochi kama goli alilopiga Mudathiri haya.
Hiyo 120.
Yaani mimi kuna baadhi ya matukio nayakumbuka. Ndio maana nilivyoona zile 7-1 nikalikumbuka Brazil, nikasema
Ukaona ile na Ujerumani. Alafu goli la kwanza Brazil na Uturuki.
Brazil na Germany, Brazil na Uturuki, goli anapiga Ronaldo Dilima, anapiga dochi. Rustu anapelekwa pembeni kule. Kama ile. Yaani yale magoli unaweza kumtoa kipa akili.
Ifuate sasa. Kwamba ilikuwaje?
Nenda kakae wewe, kwa sababu ule unajua Mudathiri alimuhesabia miguu. Unajua makipa wana timing yao. Yaani kuna sehemu akikaa mpira lazima.
Anajua kadri unavyosogea apunguze.
Sasa kile kipindi anataka kuja kwa timing mpira tayari huu hapa.
Shapishana nao.
Alafu unaweza kuona ule mpira unaweza kuona una speed kwa sababu upo kwenye TV.
Wakati wewe unawaza kwenda mbele, lakini mwenyewe alikuwa anaushuhudia.
Kauone live ule mpira. Hey, hatari Chagamba. Na goli lingine Allan Okello alifanya utulivu, Depo anaenda kupiga goli la tatu. Nenda kumwangalia Allan Okello kwenye utulivu wake.
Assist aliyotengeneza ile.
Ndio kitu tunarudi pale pale Chagamba. Usipende kuwaruhusu Yanga wawe free kwenye maeneo ya pembeni.
Kosa alilofanya polisi.
Moja hapo kosa alilofanya polisi.
Kwamba unawaacha wafanye wanachojisikia.
Ya. Buba anaingia ipo free, Allan Okello ipo free.
Mudathiri anakuja yuko free.
Umeona Mudathiri anakuja ipo free.
Dube anakuja yuko free.
Hiyo ni hatari kwa Yanga.
Lakini Asinki akaamua kujitia mwenyewe chuma yake.
Ile bahati mbaya tu. Inatokea sana. Bahati mbaya inatokea. Ile inatokea Chagamba.
Alafu jana kila mtu kajifunza.
Inatokea. Alafu sasa si bora ile mchezo ambao una pressure. Sometimes magoli kama yale yanatokea mchezo una pressure.
Alafu ndo unajiongezea wewe mwenyewe.
Alafu wewe ndio unaenda kujifunga.
Ila depo.
Lakini wanajeshi wanakuja wanakupa hopo wanakwambia wewe ndio shujaa wa leo.
Tuondoke.
Yaani wewe ndio wewe Chagamba.
Kuja kujifunga.
Wapo watu wanafanya matukio kama hayo. Wewe si mduanzi, huwezi ukafanya. Wewe mduanzi, unahisi kama vile mtu kafinyiwa.
Yaani sikutegemea jana kama ningeziona sana.
Kawaida.
Miraji mpira mimi napenda magoli bwana. Mpira wenye magoli mengi mimi. Hiyo mechi wa
Mimi kwenye mchezo wa mpira napenda watu watumie nafasi. Unajua unapotumia nafasi ndo unajiimarisha kwenye ubora. Lakini unapokosa kutumia nafasi, Chagamba huwezi ukajiimarisha. Kwa sababu hata hiyo michezo mikubwa zipo nafasi ambazo zinatokea ni ndogo kama zile. Alafu watu wanashindwa kutumia. Sijui unanielewa. Wewe angalia ile nafasi tulipata sisi dakika ya 3 ya 4 tunacheza na Yanga, anapata Ido Luemba.
Mapema tu ile.
Nafasi ya mapema na Ino mpira na uona kabisa unakuja ule pale. Sawa tunamsifu Diarra, lakini Chagamba ile nafasi ni ya kawaida.
Ufanye ukatili kwanza.
Pale ni ukatili tu. Chagamba pale ni ukatili tu unatakiwa. Kwa hiyo unavotumia nafasi kwenye timu kubwa, unavotumia nafasi kwenye timu ndogo ndio unajiimarisha.
Miraji
Kwa hiyo Yanga anajiimarisha, Yanga anatetea alichokuwa nacho, ana michezo 26. Yanga hajafungwa.
hajafungwa wala kutoa sare.
Mara ya mwisho kufungwa kwenye lile kombe ni Kigoma 2021.
Mkokoto Nombe.
Goli ya kufunga Mukoko bwana.
Nataja mtu aliyetolewa kwa kadi nyekundu.
Goli alifunga Tadeo Lwanga.
Kadi nyekundu alitolewa Mukoko.
Mganda mwenye akili nyingi.
Asiyecheka. Asiyecheka.
Mwenye akili nyingi.
Miraji, kabla sijaenda kwenye tukio ambalo lilikufurahisha sana jana, umeiona Yanga Soccer Academy?
Nimeiona Chagamba, hilo jambo zuri sana mshikaji wangu.
Umeiona eh?
Yani ndio hivyo tu, Kevin De Bruyne kuna timu ana mkataba nayo.
Doku.
Doku Kevin De Bruyne.
Hapa tunamzungumzia Abduli.
Abduli. Ningempeleka hapa alafu engineer mwenyewe angesema mara moja, sasa hapo umeniletea mtu.
Wao wenyewe wangesema huyo mtu.
Abduli ana shughuli wewe.
Kwani watu wanajua kama
Yaani umeviona vile vitu tu anavyovifanya Ino Luemba, Abduli vile anafanya. Yaani mimi, yaani unajua mimi niko na huyu Ino alikuja kumchungulia Abduli nini huyu?
Ngoja, ngoja Miraji. Ili watu wasije kama mimi, kama wewe unampamba kijana. Hivi wanajua kama kuna mtu alitaka kumpeleka nje Abduli?
We acha hiyo, ficha kodi.
Sema eneo ile.
Hiyo ficha kodi. Hiyo kodi.
Tusitoe.
Hiyo kodi usitoe kwa sababu hivyo vitu vingine vya surprise.
Doko alitaka.
Lile shavu la Ulaya. Yaani yule mwamba mwenyewe alivyomuona Abduli akasema mara moja, kwa nini unakaa na hela ndani?
Akasema huyu akuondoka huyu.
Nikamwambia tulia.
Bado muda asome.
Muda bado, mimi nina timing, yani nina timing zangu, nikimruhusu Abduli ujue nimemruhusu Chagamba.
Ndio
Yaani Abduli ile chenga anaopiga Ino, ile elimu haina mwisho, kwa sababu ile chenga ya Ino inaitwa elimu haina mwisho. Yaani unasoma, umeona? Yaani akikupeleka hivi unasoma, akikurudisha unasoma tena. Ile chenga inaitwa elimu haina mwisho.
Oya, ile chenga Abduli anapiga ile.
Yaani mambo ya kawaida kwa Abduli.
Yaani hii ndio kikupeleka hivi, ile inaitwa unasoma.
Anakwambia
Akikurudisha unasoma tena.
Kwa elimu
Haina mwisho, si ndio maana anaendelea na msafara.
wakasoma wengine kule mbele.
Wakasoma wengine mbele.
Kwa Miraji ile jambo linaweza likatufaidisha wote.
Ni kweli Chagamba, lile jambo kubwa sana pale tunatakiwa Yanga tuwasifu, kikubwa kuwaombea liwe na mwendelezo, kwa sababu faida kubwa tutaupata mbona kwenye taifa, faida kubwa vile vile tutaupata kwenye vilabu, kwa sababu wale wachezaji wote hawezi kutumika kwa Yanga.
Mwendelezo. Ni kweli, ni kweli.
Umeona kuna vilabu tofauti tofauti, wengine watataka kufanya majaribio Ulaya.
Vitawachukua ataenda kutumika nje
Ukija kuliangalia lile jambo, ukiangalia kwa udogo unaweza kusema kama Yanga wanazingua, lakini ukiangalia kwa ukubwa manake kuona mbali.
kwa mbali, yani ukiona mbele, ukienda mbele ya muda
Chagamba lile jambo kubwa sana. Hivyo Chagamba, ile Senegal unavyoiona unafikiri imekuja tu. Ile Morocco unavyoiona unafikiri imekuja tu.
haijaja tu.
Haijaja tu Chagamba. Haijaja. Ile faida yake utakuja kuiona baada ya miaka 5. Sio, unanielewa? Kikubwa tuwaombee dua Yanga kwenye lile jambo, mbona wawe na mwendelezo mzuri.
Kwa sababu faida sio yao peke yao.
Faida sio yao peke yao, faida kwa taifa na vilabu vingine vya ndani mpaka vya nje. Kwa sababu wale wachezaji Chagamba, umemwona pale Shaffih Dauda, kuna mchezaji pale kaenda kumwekea udhamini, manake ana support. Na Dauda unamjua, kuwachukua vijana kuwapeleka Ulaya akatafute fursa.
Anamtaka moja kwa moja yule. Shughuli zake.
Hizo kawaida, ndio maana mimi jamaa namkubali sana.
Hizo shughuli zake.
Unajua mtu ambaye anakushika mkono Chagamba, anakuambia sehemu sahihi kwako wewe ni hapa. Chagamba huyu mtu mheshimu sana. Dauda anaweza akamcheki mchezaji tu akaona, umemwona huyu? Huyu hapa huyu, si ndio? Huyu anastahili umeona kuchezea nchi fulani. Jicho hilo analo.
Analo.
Huyu anastahili kuchezea nchi fulani. Dauda Mwenyezi Mungu kambariki iko kitu. Sasa ukimwona Dauda mpaka anaenda sehemu anatia nguvu kwa baadhi ya wachezaji, kashawaona mbali sana.
Kashajua kabisa kwamba huyu hii mali
Wewe unavyofikiri Ladack Chasambi angemsikiliza Dauda sasa hivi Chasambi tunamzungumzia ipo nchi gani?
yuko mbali mno.
Kwa kipaji alichokuwa nacho Chasambi.
Yuko mbali mno.
Sema unajua wachezaji wengine wanakosaga mafursa manchi mengine, ushauri. Ushauri, lakini Dauda ni mtu ambaye anajua, umeona hao wachezaji, umeona wapi wanastahili kwenda kucheza. Mungu kambariki sana na Mwenyezi Mungu amweke, amjalie umri mrefu na afya njema.
Kabla sijaenda hapa nataka nikukumbushe wiki iliyopita alichokizungumza Miraji, alizungumza kitu hichi hapa. Cha nini?
Leo Chagamba, ninachomaanisha Rushine De Reuck sio mchezaji wetu. Viongozi wa Simba leo wanatakiwa walitambue. Ule ubora unaouona nyuma unaanza kwa Rushine De Reuck. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, wasisubiri pressure.
Ndio.
Kwa sababu linapokuja dirisha kubwa uje pressure. Wazee wa Jangwani wanaweza kazunguka nyuma wakaenda kumalizana na Mamelodi Sundowns wakamwambia haya, toka hapo njoo hapa.
Hivi itakuwaje Miraji?
Watatuambia nini sisi?
Watu wamekaa
Wewe Yanga unawajua?
wakiangalia kile chuma kile
Yanga unawajua? Yanga waliofuata National Ahli kuhusu Luis Jose Miquissone. Yaani ule Miquissone asingekuwa na ile heshima ya Simba.
vipi yule?
Mbona Miquissone msimu ule angecheza Yanga?
Miraji, hatimaye sasa Yusuf Kagoma beki wako Kitasa wameongeza mikataba.
Rushine De Reuck.
Ulikuwa unalia.
Oya wewe mwite Ricardo Carvalho. Umemkuta Ricardo Carvalho wewe Chagamba wewe. Chagamba hivyo viumbe.
Wewe Ricardo mwaka gani?
Oya Chagamba wewe dogo janja wewe.
Miraji wewe mwaka gani lakini?
Nani?
Ricardo.
Ricardo unauliza mwaka gani? Wewe Chelsea ya Mourinho umeikuta?
Ya juzi au ile ya zamani kidogo?
Chelsea ya Mourinho anatoka Porto, anawapa Champions League. Anakuja Chelsea.
Hiyo bado, hiyo bado.
Yaani Chelsea Mourinho anaondoka kwenye uwanja ambao wa finali. Anakabidhi kombe, anaambia kila kitu chako kipo tayari. Ingia kwenye pipa, Abramovich anakuhitaji huko kwenye viunga va London. Umeikuta Chelsea hiyo?
Hapana, hapana.
Sasa huwezi ukamjua Carvalho.
Sasa.
Hauwezi ukamjua Carvalho. Hauwezi. Wewe umewakuta kina Rudi Gawa, ndio mwakuta wewe.
Sawa. Huyu Rudi huyu anakuja namuona kabisa Miraji.
Ndio mwakuta wewe, mwakuta wewe. Lakini Chelsea ya Carvalho John Terry, Chagamba bado bwa mdogo hujaikuta wewe.
Umejisikiaje Miraji? Kitasa kaongeza.
Nimejisikia faraja. Unajua bwana Chagamba, Rushine De Reuck ni mchezaji mzuri sana. Mchezo wa kwanza tu tumemuona ni mchezaji wa aina gani. Alafu kila siku zinavyozidi kwenda anajua falsafa ya Simba ni ipi. Sio, unanielewa? Ukiangalia Chagamba yeye ndo analeta utulivu mkubwa sana kule nyuma.
Eneo la nyuma
Eneo la nyuma anamtuliza Tule, anamtuliza Kibabage, anamtuliza Mkongo Shomari Kapombe.
na kipa wake.
Umeona? Na kipa yake kama akianza Abeli, sio unanielewa?
Ndio. Kama akianza Kasari
Aya, akianza Kasali, sio yeye anamtuliza. Umeona? Na angalia mapambano yake anapocheza na timu ndogo, anapocheza na timu kubwa. Sasa Chagamba, mchezaji kama yule unapomkosa Chagamba unaanza upya. Sasa kwenye kuanza upya kuna vitu viwili, kuna kufeli na kuna kufaulu.
upate
Sijui unanielewa. Ukija kuangalia Chagamba, mabeki wakati wengi sometimes tumefeli.
Ukifaulu sawa.
Wapo mabeki ambao tulimiliki wazuri, lakini walikuwa na miendelezo sio mizuri, afu ya miaisho miayusho. Hatutaki kuwataja majina kwa sababu tushawataja sana, ushaelewa. Lakini ukimwangalia Rushine De Reuck Chagamba, unaona kabisa yani yupo sehemu salama. Yani Simba anaipenda kuliko sisi tunavyompenda.
Ah! Sio mchezo.
Rushine De Reuck anaipenda Simba kuliko sisi tunavyomkubali yeye Rushine De Reuck.
Hatari.
Sasa Chagamba, wachezaji kama hao ndo unatakiwa uwe nao sasa hivi. Wale wachezaji ambao wanacheza kama vile wana kadi ya wanachama mfukoni.
Uwalinde kwa mikataba. Listen.
Rushine De Reuck.
Kadi ya Simba
Anacheza kama vile ana kadi ya Simba mfukoni. Sasa wachezaji kama hao lazima uwalinde. Wakina Nickson Kibabage uwalinde, wakina Yusuf Kagoma uwalinde. Yaani mchezaji akiwa chini unaona kabisa Kagoma leo hajaamka vizuri.
Yaani ni kuamka tu siku mbaya ofisini, lakini sio uwezo wake.
Kwa sababu hana mwendelezo wa kukupa kitu kibaya, mwendelezo wake wa kukupa kitu kizuri. Sasa wachezaji kama wale Chagamba, kwa nini unataka pressure dirisha kubwa? Na mimi sipendagi sana Chagamba pressure dirisha kubwa. Mimi dirisha kubwa nahitaji tukagombanie mchezaji ambaye hayupo kwenye miliki yetu.
Unataka uongeze
Sio mchezaji tumgombanie yupo kwenye miliki yetu kama alivyokuwa Mpanzu. Ili tupo pre-season kila muda tunaangalia picha za Simba hajafika bwana.
gigili kaka.
Huyu Mpanzu bwana.
Hawajamposti bado.
Huku mwanangu majirani wanakwambia subirini kombola linafutuka. Ah, jamani Mpanzu anatuua kibisa wala. Roho zinaenda hivi.
Wakati huko hajapiga picha, huku unaambiwa kwamba
Yaani mwanangu Mpanzu mwanangu anakuja kuonesha kule Misri kama ndo usajili unaanza upya mshikaji wangu. Watu ndo yupo.
mbwembwe.
Yupo, yupo. Ah, sasa ile sio mzuri. Alafu ile inaongeza pressure. Kwa hiyo wale wachezaji ambao key tegemezi kama mikataba yao bado mwaka mmoja, bado miezi 6, unamalizana nao hapo hapo kipindi ligi inaendelea.
Ndio. Malizana nao mapema.
Alafu ndio mifumo ya Ulaya. Kwani tuongeze pressure? Umeanza na Rushine De Reuck, umeona? Unamwangalia Selemani Mwalimu, umeona vipi? Umeona tuna kocha anamhitaji, ana mwendelezo mzuri, unakaa naye chini mnamalizana na Wydad, hakuna pressure dirisha kubwa.
Miraji, hivi unajua tarehe 10 mwezi wa 4? Tarehe 10 mwezi wa 4 Miraji.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana Chagamba.
Hatari. Na leo sisemi. Nimemaliza, hii sisemi.
Usiseme ila familia nawajua familia hiyo kodi wataitafuta mpaka wataijua.
Tarehe 10 mwezi wa 4. Mpaka wataijua. Tarehe 10 mwezi wa 4.
Kuna tarehe 10 mwezi wa 4, alafu kuna tarehe 1 mwezi wa 4.
Tarehe 1 mwezi wa 4, tarehe 10 mwezi wa 4.
Tarehe 1 mwezi wa 4 kuna uzinduzi mkubwa sana. Tarehe 1 mwezi wa 4 kuna uzinduzi mkubwa mno, familia wawe tayari. Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu kuna tarehe 10 mwezi wa 4. Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema, umeona, na uhai, wiki hii kidogo tunaweza tukaenda mahali fulani, ila tutawatangazia familia kwa sababu sio mbali, sio mbali, sio mbali.
Wiki hii hata sio mbali, tutawaambia tu. Tutawaambia sio mbali, sio kesho, kesho kutwa.
Tutawaambia familia.
Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia.